Kuomba Baba, nifundishe unyenyekevu, niondolee kiburi Baba. Baba, niongoze katika maisha yako Baba, nimalize mwendo wangu salama Baba. Najua duniani tunapita Jehova, ninawakabidhi kundi hili, maroho yoyote ya uchawi waliokulisha yatoke kwa jina la Yesu. Tolee kikombe cha mateso Baba. Yesu wa Nazareti. Baba, ninakusujudia, ninakusujudia Baba. Hey, Baba, malaika Maiko nisaidie Baba.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana,
Neno langu, yani ye mwenyewe Mungu anasema neno langu ni kama moto, neno langu ni kama nyundo
ivunjayo mawe vipande vipande.
Ivunjayo mawe vipande vipande. Nitakapoomba usishangae, natamka nyundo, natamka moto. Ee Mungu Baba, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena. Unirehemu e Bwana, unitakase e Bwana, unisamehe Jehova dhambi ninazozijua na nisizozijua. Unirehemu e Mungu wangu, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema. Unirehemu e Bwana, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ee Mungu, naomba uwe pamoja nami. Nyoshe mikono juu, mikono yote juu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu, angalia watu wako hawa wameweka ishara, ishara Mungu, ishara ya kukubaliana ya kwamba wana matatizo, wana matatizo, wanakuhitaji wewe Mungu, wanakuhitaji wewe Yehova. Wengine wana sukari, wengine wana kansa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, shuka mahali hapa Mungu. Wengine wana vidonda vya tumbo, wengine wana vidonda vya tumbo Baba, katika jina la Yesu. Wengine wana nyonga, wengine wana nyonga, wengine wana visukari, visukari vya kupandikizwa, na vibomoa katika jina la Yesu, na visambaratisha kwa jina la Yesu, ninavibomoa kwa jina la Yesu, ninaviteketeza kwa jina la Yesu, ninasambaratisha, ninateketeza vipande vyote vya sukari, toka katika jina la Yesu. Povu kaa kwenye karate, wamepandisha povu, wamepandisha povu, povu la kichawi. Toka lini kijana mdogo akawa na asma? Ninakubomoa, ninakusambaratisha, ninakuteketeza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nashusha moto ulao, moto ulao, moto na radi, moto na radi. Wewe kisukari sikia, na kushushia moto, moto na radi katika jina la yako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vinyampea vyote ninasambaratisha, vitu vyote, vipande vyote walivyomwekea huyu mama ninavibomoa katika jina la Yesu, ninaviteketeza katika jina la Yesu. Wewe unayepandisha povu Baba, katika jina la Yesu, wakidhani ni sukari Baba, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ninakubomoa kwa jina la Yesu, ninakuteketeza, ninakushushia moto, moto ulao. Wale wachawi waliohusika ninawabomoa na moto ulao. Asiwepo mchawi anayepita kwenye anga hili, namtungua kwa jina la Yesu, namtungua kwa radi, namtungua na tutamuona hapa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mchawi yeyote nateka anga hili kwa jina la Yesu. Wale mnaokamata maombi hawa na wateka wote, wachawi wote kwa jina la Yesu, na wateka wote kwa jina la Yesu. Huko angani wote mnaozunguka na wateka, mnaozuia uponyaji kwa watoto wa Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, achilia mwili wa huyu mama, achilia kifua cha huyu mama, achilia moyo wake, achilia moyo wake, maroho ya kichawi hata nyumbani kwake kule, Baba, katika jina la Yesu yakabomolewe, yawe mapaka au mabundi au majini, yakabomolewe.
Uwanja wake, kwenye nyumba yake, na kufukua fukua kwa jina la Yesu, na achilia maisha yake, achilia uchumi wake, umeharibu uchumi wake katika jina la Yesu. Upigwe na moto, upigwe na kundi lote la kichawi, upigwe na moto, upigwe na radi. Atakaporudi muogope kama ukoma, umuogope, umkimbie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, achilia, achilia kifua chake, achilia moyo wake, achilia kifua chake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Toka wewe, toka wewe, wewe mchawi na kundi lako uliowaalika, wapigwe na moto, wapigwe na radi, wapigwe na moto, wapigwe na radi. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu. Umemlisha vitu vibaya kwa muda mrefu, umemlisha vitu vibaya kwa muda mrefu, ukiita chango, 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 chango. Na wewe chango, sikia, sikia, una masikio, achia, achia kiuno cha binti huyu, achia kiuno cha binti huyu, nasema achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Na wabomoa, na wabomoa pepo wachafu, na wabomoa kwa jina la Yesu, na wabomoa kwa jina la Yesu. Toka, una mamlaka katika jina la Yesu. Ninakusabaratisha, ninakuteketeza, ninakubomoa kwa jina la Yesu na kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toka, achilia, achilia tumbo lake, achilia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toka, achilia, achilia katika jina la Yesu. Ninawabomoa, ninawashushia moto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa Winchuka, achilia, mwachilie Winchuka. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema, inene mema, inene mema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka, achilia, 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 achilia.
Yesu, pokea, pokea nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea baraka za Mungu, pokea uponyaji, pokea Mungu, pokea Baba, pokea Jehova, pokea, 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 kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, pokea kwa jina la Yesu. Baada ya siku 3 wakapime vidonge kwao ikawe mwisho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yawezekana wamekunywa mitishamba mingi, hata mimi nilikunywa mingi.
Mimi ni mjakazi wa Mungu ambaye naitwa Ibrahim Sanga. Nataka kukujulisha wewe unayepata shida, wewe unayepata matatizo mengi, na matatizo mengi siku hizi yanaibuka, maana shetani yuko kazini. Lakini niseme na wewe unayenisikiliza ya kwamba Mungu yupo na Mungu anatumia watu wake. Tukilitumia jina la Yesu, tukilitumia jina la Yesu, hata uwe umbali kiasi gani, hata uwe Marekani, hata ujichimbie shimo, Mungu yupo. Chukua namba hizo. Una ndugu yako anateseka, ana magonjwa, anateseka kwa muda mrefu, tuambie ili tuweze kukuombea. Tunafanya huduma hizo mara nyingi na watu wamepona. Chukua namba hiyo, itakusaidia. Usiteseke. Nitakuelekeza ukichukua hiyo namba ukanipigia, nini ufanye ili uondokane na tatizo hilo. Imeandikwa, tumepewa bure na tutoe bure. Nitafute mimi mjakazi, mjakazi, tena narudia mara ya tatu, mjakazi wa Mungu Ibrahim Sanga. Nitakuombea na utakuwa salama tu.